Sasa madaktari kutoka kaunti ya Embu wametishia kugoma katika muda wa siku 7 iwapo serikali ya kaunti haitaimarisha hali zao za kikazi. Madaktari hao wanasema kwamba hawajalipwa marupurupu yao na serikali ya kaunti hiyo, na haya yanajiri huku huduma katika kaunti ya Tana River zikikatizwa kutokana na mgomo unaoendelea wa wahudumu wa afya.
Solidarity forever.
Wakiongozwa na katibu wa chama cha KMPDU katika eneo la nyanda za juu za mashariki ya nchi Elvis Mwandiki, madaktari kutoka kaunti ya Embu wametoa ilani ya siku 7 kwa serikali ya gavana Martin Wambora ambayo wanashutumu kwa kupuuza matatizo yanayowakumba. Madaktari hawa sasa wameapa kukatiza huduma katika hospitali zote iwapo serikali ya kaunti hiyo haitakuwa imetimiza matakwa wakati ilani hiyo itakapofikia kikomo.
No doctor has been promoted in Embu County for the last 10 years, including some of our doctors who are consultants. Wako kwa job group M ambayo ni job group ya interns.
Kwingineko, mgomo wa wahudumu wa afya unaoendelea katika kaunti ya Tana River umewaacha wakazi bila huduma za matibabu. Baadhi ya wagonjwa ambao walifika kutafuta matokeo yao ya maabara iliwabidi kurejea nyumbani mikono mitupu, huku wengine wakitafuta huduma katika hospitali za kibinafsi.
Wanawake kizaa, mimi watu wa nje alikuwa anamsaidia, ikizidi nakimbilia hospitali.
Kuna tatizo, magari ya kubeba wagonjwa mahututi, madawa na vifaa za kufanya kazi. Huwezi andika askari kazi alafu bila bunduki na risasi umwambie askari ya polisi aende kazi, itakuwa ni vigumu.
Kwingineko, mwanafunzi wa umri wa miaka 21 wa mwaka wa pili katika chuo cha mafunzo cha anuai cha Eldoret amevumbua kifaa cha kunawa mikono kisichohitaji kuguswa ili kuwaepusha wakazi kutokana na janga la COVID-19. Duncan Mathenge amesema anatumai kusaidia jamii wakati huu nchi hii inapopambana na janga la korona kupitia uvumbuzi wake.
Mashini ambayo unaosha mkono bila kuguza mfereji, unaweka mkono chini na chini ya mfereji na maji inatoka.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.